Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ema
Nilikuwa nauliza Waislamu mnaabudu nini?
Anauliza Waislamu tunaabudu nini? Aya, msomaji anauliza Waislamu tunaabudu nini? Hebu muonyeshe 17:110.
Qurani.
17:110.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Waislamu tunaabudu nini?
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sisi tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu. So anayefaa kuabudiwa ni Mungu, sie Muhammad. 17 hiyo hiyo 22. Muonyeshe Ema. Sije akasema hakuona.
17:22. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu.
Sisi tunaambiwa tusiabudu yeyote isipokuwa Mungu peke yake. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hawa wengine wote tunawaamini ni mitume wa Mwenyezi Mungu.
Okay, thank you.
Na wewe ni Mkristo?
Ayo, mimi ni Mkristo.
Wakristo mnaabudu nani?
Tunaabudu Mungu.
Je, kuna mahali kwa Biblia imeandikwa mnaabudu Mungu? Kwa sababu Wakristo wengi mimi nawasikia kanisani wanasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Maanake wanaabudu Yesu badala ya Mungu. Kuna Mungu na kuna Yesu.
Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, Yesu ni mwana wa Mungu. Kati ya Mariamu na Mungu aliyebeba mimba nani?
Mariamu.
Aliyezaa nani? Aliyezaa Yesu ni nani kati ya Mungu na Mariamu? Aliyezaa Yesu nani?
Yesu alizaliwa.
Aliyezaa Yesu nani? Ni Mariamu. Mariamu ndiye alijifungua akambeba Yesu. So Yesu anaitwa mtoto wa Mariamu, ila ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Na ukiabudu Yesu unaenda motoni, ukiabudu Musa unaenda motoni. Inafaa uabudu Mungu peke yake. Yesu anasemaje? 4:10 Mathayo. Tumsaidie dada yetu huyu mdogo. Na wewe nataka nikimaliza na Ema unakuja. 4:10 Mathayo.
4:10 mwalimu wangu.
Na nataka ukuje hapa nikimaliza na 4:10 Mathayo. Sikiza Yesu anasema. Mathayo, Matthew.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kumbe hata Yesu ametuambia tuabudu Mungu peke Maanake ukiabudu Yesu unakosea, wakati Yesu anakuambia uabudu Mungu peke yake.
Peke yake.
Waislamu wanakuambia uabudu Mungu peke yake. So wewe usiwe na makosa ukamwabudu Yesu. Inafaa uabudu Mungu peke yake, kwa sababu anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake.
Okay, sawa, nimejua leo basi.
Na huyu Yesu ni Muislamu ndugu yetu. Kumsifu ni baya, anayefaa kusifiwa ni Mungu. Sifa zote zinamstahiki yeye Mwenyezi Mungu, sio binadamu.
Okay. Ni sawa, nimeshukuru pia kwa hiyo.
Sasa wewe wakati unaenda kanisa, wewe mwanakwaya ama uko kitengo gani kanisani?
Au wewe ni youth?
Ama wewe ni youth ama uko sehemu gani kanisani?
Ya praise and worship.
Praise and worship. Maana yake wewe unapiga nyimbo sana kule kanisani.
Yes.
Ushaijua Mungu amekataza nyimbo?
Hapana. Mungu anaweza kataa nyimbo.
5:23. Sikiza inasemaje? 5:23.
5:23 Amos. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Niondoleeni, hebu angalia hapa. Na hapo mtulie, kama kuna mtu ana swali aje hapa. Isiwe labda goja, isiwe labda naye huyu anataka kumchukua dada tu bure, anataka kwenda naye. Kama ana swali ataleta hapa, awache kumuingilia dada. Atakuja. 5:23.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji.
Unaona? So Mungu anasema aondolewe kelele za nyimbo. Mungu hahitaji nyimbo, Mungu anahitaji kuabudiwa. Anahitaji na nyimbo ni MCA, ka governor, lakini Mungu ni kuabudiwa.
Si inafaa kumsifu Mungu kwa nyimbo.
Andiko gani Yesu alisifu Mungu kwa nyimbo?
Au wanafunzi wa Yesu wakasifu Mungu kwa nyimbo?
Na kwaya yake.
Na kwaya ya Yesu ilikuwa gani? Unajua mimi nakutoa kitu ambacho umepandwa tangu ukiwa mtoto mdogo, ni kazi.
Okay, ni sawa.
Ni sawa eh? Haya, na nauliza swali ya mwisho kabla hujaenda. Mnafunzwaje kanisani mtu akienda kwa haja anatumia nini? Sisi tukienda haja tunatumia maji. Nyinyi mmefunzwa mkienda haja mnatumia nini?
Tishu.
Tishu. Hivi dadangu, tishu ina kwa mfano umeenda kwa haja, hii mikono yako imeguza kinyesi. Sawa? Utapanguza hii mikono yako na tishu ama utaoga na maji?
Nitaoga na maji.
Mbona uoge na maji?
Juu maji itasafisha, sasa tishu iwezi safisha.
Na mbona huko kwingine umetumia tishu na unajua tishu haiwezi safisha? So maanake huko kwingine unajua umeacha uchafu tu.
Hapo vipi?
Hai, hapo ni hiyo swali ni kigumu.
Ah, sio kigumu, ni nzuri. Haya, karibu sasa dada. Haya, Emma, kaa pale, wacha sasa dada akuje. Njoo nikuonyeshe maandiko mawili unakataa Biblia, alafu uende.
Nampenda.
Upendi kama unapenda bora hutaki kuuliza maswali.
Ungekuja. Haya, kaka nikumbushe majina.
Naitwa Brian.
Brian, asante sana. Brian Muislamu Kristo?
Mkristo.
Asante. Weka swali tulisikie.
Mimi nina swali.
Naam.
Waislamu, je, mnaamini kuna ufufuo wa wafu?
Waislamu tunaamini kuna ufufuo wa wafu. Watu wanafufuliwa kutoka kwa wafu, tunawaamini sana. Suratul Qiyama. Suratul Qiyama ni 75 anza 1. Msiweke muadhara ingine hapa, mngelete hapa. Hapa ingekuwa ni mzuri sana. Sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hapa kwa siku ya Kiyama.
Na hapa kwa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema.
Tena na hapa kwa nafsi inayojilaumu.
Na tena anaapa kwa nafsi ambayo inayojilaumu.
Kuwa mtafufuliwa na mtalipwa.
Kwamba tutafufuliwa na tutalipwa. Ni jambo ambalo la uhakika. Mwanadamu atafufuliwa tena na atalipwa kwa yale yaliyokuwa yakiwachuma. So we don't have any doubt with Kiyama. Na ndio unaona hii imekuja chapter mzima inaitwa Suratul Qiyama, kuwa wanadamu watafufuliwa na watalipwa. Tunaambiwa na namna itakavyokuwa siku ya Kiyama.
Na mbona mnakataa ya Mungu hakufufua Yesu?
Tunakataa Mungu hakufufua Yesu kwa sababu Yesu hakufa. Lazima ufe ndio ufufuliwe. Lazima ufe upelekwe kaburini uoze ndio ukuje ufufuliwe.
Namaanisha Yesu bado ako hai.
Yesu yuko hai.
Kimwili.
Yesu yuko hai kwa kimwili. Mwenyezi Mungu alimnyanyua. Tena atarudi, tunaelezwa, na akija ndio atakapokufa. Kwa sababu atakuja atafanya kumuua Masihi Dajjal. Kuna kazi ambayo hakumaliza atafanya. Akimaliza kisha nafsi itaonja mauti kama nafsi zingine, naye atakufa.
Naweza toa andiko katika Quran inasema Yesu hakukufa, Yesu bado ako hai.
Inasema Yesu hakufa, yuko hai. 457. Tupe mpaka 158. Tupe vitu baba. Pole pole asikie.
457 al-Karim.
Mpaka 58. Unateremka tena, tunaitanga mpola mpola. Jangu sevo. Sikiza.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Achia tu hapo.
Ngoja, si umeniuliza?
Achia hapo. Amesema hao
Hawakumuua.
Hawakumuua. Kumaanisha kuna wenye walimuua.
Si acha tuone kama kuna wenye walimuua.
Anzia hapo.
Teremka chini.
Hali hawakumuua.
Anzia hapo, anzia hapo. Anzia hapo mahali umesoma.
Hebu rudi.
Hali hawakumuua.
Anzia tu hapo hapo mahali ulianza juu. Anza juu.
157.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Hapo sikiza.
Tupe vitu.
Na kwa hakika wale walioikhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Tupe vitu.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kwa kweli wamemuua Nabii Isa Isipokuwa wanafuata dhana tu.
Piga msumari.
Na kwa yakini hawakumuua,
Na kwa uhakika hawakumuua. Kama hakuuawa alienda wapi?
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Ndio hiyo. So hakuuawa, Mungu alimnyanyua kwake. So yuko kwake.
Alimnyanyua akiwa hai.
Akiwa hai. Si ndio hii tunaambiwa hawakumuua bali Mungu alimnyanyua.
Hiyo ni Isa. Swali ni Yesu na Isa ni mtu mmoja ama ni watu wawili tofauti?
Inaweza kuwa watu wawili kwa sababu Yesu ni wa East Africa. Yesu ni lugha ya East Africa, ni Kiswahili. So inaweza kuwa watu wawili kwa sababu hiyo ni lugha ya East Africa. Sisi tunazungumzia Isa aliyezaliwa na Mariam binti Imran, ambaye huyu Mariam alikuwa ni bikra, ambaye alikuwa ni Mfalestina. Tunazungumzia huyo, sio wa East Africa. Yesu ni neno ambalo linatumika na East Africa kwa sababu ni lugha ya Kiswahili peke yake.
Waswahili
Kwa wazungu hawajui Yesu kwa sababu hiyo lugha haitumiki kwa wazungu. So sisi tunazungumzia yule aliyezaliwa na Mariam binti Imran, hakuuawa bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Alizaliwa wapi?
Eh?
Alizaliwa wapi?
Nani huyu?
Huyo Isa.
Huyu Isa amezaliwa pale Jerusalem. Uko na Noble Qur'ani hapo? Ah, nipe 19:30. Amezaliwa pale Jerusalem.
Palestina.
Tena na hiyo ni mji mkuu wa Palestina. Noble Quran nisomee 19, nataka ajue alizaliwa wapi haswa, mahali alipozaliwa. 19 23, nianzie pale ama 22. Acha nimuonyeshe, anapouliza kitu tunamuonyesha kabisa mpaka mahali alipozaliwa. Shida iko wapi? Bethlehem kwanza ya nini iko 20 na ngapi? Ndio hii, ndio hii. 22. Muonyeshe kabisa mpaka aone position ni gani.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. So she conceived him,
Mariamu akaconceive, maanake akapata ile mimba.
and she withdrew with him to a far place, that is Bethlehem Valley, about 4 to 6 miles from Jerusalem.
To a far place. Valley. Unaona, so ni Bethlehem ndio amezaliwa, ambao ni karibu na Jerusalem ndio amezaliwa Bethlehem. Mariamu huyu binti Imran alimzaa pale Bethlehem. Sasa sijui huyo Yesu yako ambaye unasema Yesu amezaliwa hapa Kenya ama wapi? Huyu tunayezungumzia Isa amezaliwa Bethlehem ambayo ni ya Jerusalem. Na Jerusalem ni capital city ya Palestine kwa sababu Israeli ni nchi imetengenezwa 1948.
Kati ya Isa, huyo Isa bin Mariam na Muhammad, nani alitangulia?
Aliyetangulia ni huyu. Rudisha hiyo Noble Quran, aliyetangulia 61:6 Quran. Najua maswali yako mazuri. Yaani ungekuwa unauliza uliza hivi, ungekuwa ushamaliza mambo kabisa. Anauliza nani aliyetangulia kati ya Yesu, Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani aliyetangulia? 61:6 Qur'ani. Maswali yalijibika kitambo hayo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Mariam
Wakumbushe aliposema Isa ibn Maryam kuwaambia Mayahudi,
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu mimi Isa, ambaye
jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
au Tulia. So Isa ndio amekuja mbele ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Muhammad amekuja kufunga hiyo chapter ya manabii. So Isa alikuwa mbele, Muhammad amekuja nyuma ya bwana Isa ibn Maryam ama Isa alayhi salam. So Muhammad amekuja nyuma ya Isa ibn Maryam.
Huyo Isa bin Mariam, kuna ishara ama kuna ujumbe ambao alikuja nao watu wakamwamini ni mtume kutoka kwa Mungu.
Ishara alikuja nazo ambazo alikuwa ametumwa nazo aje nazo ndio watu wamwamini. Kwa mfano anasema, lakini wengi hawakumwamini bado walimkataa, kwa sababu tunaambiwa Qur'ani 3:49. Baba, tumpe ishara kadhaa aliyokuja nayo Nabii Isa ibn Maryam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, Kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Asante.
Ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Tupe vitu. Tupe vitu.
Na ninaponyesha vipofu na wenye mabalanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na nitakwambieni mtakavyovila na mtakavyoweka akiba katika nyumba zenu. Bila shaka katika haya imo hoja kwenu ikiwa nyinyi ni watu wa kuamini.
Unasikia? So amewaletea hoja na akawaambia katika haya niliyokuja nayo kuna hoja katika nyinyi kama ninyi ni watu wa kuamini. So aliwaletea hoja ambazo alitoa kwake Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni binadamu, nabii wa Mwenyezi Mungu.
Haya, huyo Muhammad alikuja baada ya Yesu. Je, kuna ishara ambayo alikuja nayo vile Yesu vile huyo Isa alikuja nayo?
Asante sana. Wakuji na ishara zimefanana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleta kitabu cha Qur'ani. Ndio ishara kubwa sana mtume aliyekuja nayo, kwa sababu ndio imewapatia mpaka makureshi wale waliokuwa makafiri taswishi, wanajaribu kuipindua na kuangalia watafanyaje, wakashindwa. Wakasema hadha, hii kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni ishara kubwa sana aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepewa Qur'ani na ni miujiza ambayo inatembea mpaka leo. Kumekosekana mtu yoyote kuichallenge Qur'ani mpaka zama hizi. So muujiza mkubwa aliyopewa Muhammad ni Qur'an ambayo imebaki mpaka leo, kumekosekana mtu yoyote hata awe msomi wa wapi kuichallenge Qur'an. Al-Qur'an.
Quran 1002.
Qur'ani 10:102 Suratu Yunus.
10:102 Karimu.
Tupe vitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi wanangoja jingine ila kuwaja mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao. Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Achia hapo. Huyu ni nani anaongea hapo kwa Quran anaye anangoja siku ya Kiyama?
Si mtume anagoja siku ya kiyama, si tunagoja, kila mtu anagoja.
Ufunuo 1:7.
Ufunuo 1:7.
Hiyo ni Biblia.
1:7 Ufunuo. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Achia hapo. Hapa Quran tunapata Yesu Isa ambayo mnasema hakukufa, mnasema alinyanyuliwa na Mungu, na kuna nabii mwingine ambaye anakuja ambayo ni ako na nguvu kuliko huyo Isa. Sasa huyu mwenye alikufa anangoja siku ya Kiyama, na yule ambayo Mungu alimnyanyua, nani ako na nguvu kuliko mwenzake? Na kwa Biblia tunapata Yesu anakuja na mawingu, kila jicho litamwona.
Hakuna.
Tumwamini nani kati ya hawa watatu?
Awe anakuja na ndege ama anakuja na mawingu ama na mvua, awe anakuja na meli, tuamini, tunaamini manabii wote. Sisi kauli yetu tumeambiwa tuamini manabii wote. Hakuna nabii wa kubagua, kwa sababu Yesu mwenyewe hajui siku ya kiyama. Hakuna nabii miongoni mwa manabii anayejua siku ya kiyama, hayuko. Anayejua siku ya mwisho ni Mungu peke yake. Lau ingelitokea Yesu anajua siku ya kiyama, basi tungekuwa kidogo tunasema Allah, mbona huyu tu akajua, hata yeye hana habari. Manabii wote hawajui. So sisi kauli yetu ya kuamini, hatuamini nabii moja. Wanaofanya kuamini nabii moja wanamtenga mwingine ni makafiri.
Sawa.
Makafiri, ngoja kidogo nakupa jibu yako. Tabia ya makafiri ndio huwa wanaamini nabii moja wanatenga mwingine. Sisi Waislamu kauli yetu ni kuamini manabii wote. Qur'ani 2:285. Sisi tunaamini manabii wote. Makafiri ndio wanachagua, wanasema wataamini huyu na huyu hatutamwamini,
Kwa sababu ya kumchukia tu,
kwa sababu ya kuchukia manabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini Waislamu tunaamini manabii wote. Tupe vitu baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Tupe vitu.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake. Nao hao Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina yote katika mitume yote, na wote tunawaamini. Na husema tumesikia na tumetii, tunakuomba msamaha Mola wetu na marejeo ni kwako.
Na Unasikia Waislamu wanasema tunaamini mitume wote, hakuna mtume ambaye tunamweka kando. Sisi tunaamini manabii wote. Lakini kauli ya makafiri wanasemaje? Qur'ani 4:150. Sikiza, makafiri ndio wanaamini huyu, wanakataa huyu. Ndio kazi yao.
Sisi tunaamini tu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Si utulie tusikie kama wewe uko katika hao.
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake Kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa.
Kusemaje? na wengine Kama kaketu anaamini wengine na wengine anawakataa. Sikiza, huyu ni nani?
Na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya.
Yaani anataka awe katikati, hataki kuwa nani?
Si ya Kiislamu hasa, wala ya kikafiri.
hataki kuwa Muislamu hasa, Na ukimuita kafiri anaruka. Tupe ambao wanatenganisha manabii So ukiona mtu anayekataa nabii huyu anampataka huyu, huyo ndio kafiri kweli, na lazima itimie.
hao ndio makafiri kweli.
Kagua kabisa na ulize mchungaji kama haya ndio yale ama vipi.
Kwa Biblia tumeambiwa tusiamini kila roho.
Hapana, kwa Biblia inasema tuamini manabii wote. Si 20:20 kitabu cha Nyakati. Wewe sio mtu wa Biblia. Biblia lazima uamini nabii wote. 6:20:20. Tupe vitu.
20:20 Nyakati wa pili.
Tupe vitu. Na wewe usikae sana huko unajishika na kutaka hapa. Maana nataka usilimu leo.
Inasema mwalimu wangu. Wakaamka asubuhi na mapema.
Wakaamka asubuhi na mapema.
Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Tupe vitu.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Tunaambiwa lazima uamini manabii wake Mwenyezi Mungu, ndivyo utakavyofanikiwa. Si unasema nafuata huyu, huyu namkataa, huyu namkataa, hapana. Na swali lingine?
Mimi siwezi amini Muhammad kwa sababu Muhammad ni nabii wa uongo.
Ndio maana
So, ana shida. We huwezi muamini Muhammad. Tusaambiwa kuna watu ambao watamkataa Muhammad. Nani nani hawa? Sura Turad 13:43. Yaani unadhani Qur'an kitabu cha uongo? Kilisema na wale ambao hamuamini Muhammad wanapewa sifa yao. Sasa wewe lazima ungetokea. Sikiza inasemaje?
13:43.
43. Lazima tutawapata.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Na wanasema waliokufuru.
Na wanasema waliokufuru, maana yake makafiri wanasema Ala, na huyu amesema Muhammad si nani?
wewe si mtume. Si mtume.
Baya maana yake kafiri. So hiyo ni kauli ya makafiri, hatuna shida nayo. Kafiri kazi yake ni kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu. So hiyo hatuna shida. Wewe ukija useme Muhammad si mtume, sasa jua huyu sifa yake kafiri, kamkataa Mwenyezi Mungu. Hii shida iko wapi? Usachukua cheo chako.
Unasema
Lau ungekosekana duniani tungeshangaa hii Qur'ani iliandikwa kwa ajili ya nani hapa? Na huyu mtu hapatikani. Lazima ungepatikana. Sasa ukipatikana tunafanya Qur'ani ni tiki, ni ya ukweli. Kwa sababu tunapata kafiri mmoja anayepinga hii iko, tunasema tiki Qur'ani ya ukweli. Sije ukapatwa na mstuko. Maswali yakikwisha ndio hiyo. Useme yamekwisha. Bosi, maswali umepata eh? Karine. Mimi wananiita Sale.
Nilikuwa nafikiri ni nyoka.
Nyoka.
Yaani nyoka akae hapa na nini? Hii ni kamba, ni hata sio kamba, hii ni waya. Hata ni vijana wale wa kuzunguka hawajaipata.
Oh, mimi naitwa Charles.
Wanakuita?
Charles.
Charles, asante. Charles Muislamu Kristo hivi?
Mkristo.
Asante sana.
Kuna Muislamu Charles.
Inawezekana akapatikana, inawezekana. Unajua Uislamu, unajua Uislamu ni imani, Sio jina.
Si jina.
Inawezekana umesilimu na bado imebaki na jina Charles, itakuwa wewe ni Muislamu kwa sababu Uislamu ni imani na matendo yale unayoyatenda.
Silimu ukibatizwa lazima upate jina.
Kabisa.
Kama nimesilimu mpaka niwe Asman.
Hakuna shida, haijawekwa ulazima. Yale majina yanayobadilishwa ni yale majina yana maana mbaya katika Uislamu. Yaani Uislamu mambo yake iko nywe, hatujawekewa uzito katika dini. Injika swali. Maana ushajua wewe Mkristo umesema.
Sasa mimi ni Mkristo. Nilikuwa nataka kujua kama mko na ufahamu Biblia ya Kikristo. Biblia ni ya Kikristo, si ndio? Imeandikwa kwa awamu tatu. Kuna Old Testament na kuna hii New Testament. New Testament imegawanyishwa mara mbili.
Ya tatu hiyo.
Ha? Si ndio nasema ndani ya New Testament kuna ingine hapo.
Sasa nilikuwa nataka kujua kama mko na ufahamu ya kwamba katika Old Testament kuanzia Mwanzo mpaka pale Malaki, Mungu mwenyewe alikuwa anajitokeza kupitia kwa manabii. Sasa manabii hawapatikani katika New Testament. Si kama tuko pamoja hapo?
Nataka utueleze, si wewe ndio unatueleza.
Mwalimu anasubiri umalize kutueleza.
Sasa mimi nakusubiri na kusikia, maanake ukiniambia manabii hawapatikani katika New Testament, najua kumbe Paulo ni muhuni, sio nabii wa Mungu. Najua ni muhuni kwa sababu wewe umesema New Testament ipatikane manabii na usaniambia Yesu sio nabii. Unanipata vizuri? Sasa mimi ndio naona natulia kwa sababu uko na elimu mpya umeleta ambayo mimi sikuwa nao.
Sio.
Na pili umenieleza hawa Wakristo wanaojiita manabii leo. Tulia, unajua elimu yako nzuri kwa sababu umeniambia katika kuanzia New Testament hakuna manabii. Maana yake nikiona mtu kanisani anasema ni nabii, nijue ni muongo kulingana na wewe Mkristo, kwa sababu umetueleza, na ndio nilikuwa natulia.
Sasa nilikuwa naongea kwa Biblia, sio kwa Wakristo wa saa hii.
Kwani hawa Wakristo sasa hii hawafuati Biblia?
Ngoja kwanza.
Usije ukanikanganya.
Toboa siri, toboa siri.
Wewe ndio wewe usinichanganye.
Toboa siri. Haya, zungumza. Wewe umeniambia, ngoja kwanza kabla tujarudi kwa Biblia, usinichanganye hivi.
Tunarudi kwa Biblia sasa.
Umeniambia kuanzia Genesis mpaka Malaki ndio kulipatikana manabii.
Kuna manabii.
Manabii. Asante. Ukaniambia kuanzia New Testament hakuna manabii.
Ngoja kwanza nisikize.
Oh, hebu rudia.
Haunisikizi.
Oh.
Sasa katika hiyo Old Testament kulikuwa manabii ambao walikuwa naongea kuhusu kwa binadamu kupitia Mungu anapitia kwao wajulishe wa binadamu vile wataishi na yatakayotokea. Alafu tukikuja kwa New Testament, Hapo kwa New Testament kuna vitabu nne vya mwanzo. Kuna Mathayo mpaka Yohana, nne zinaitwa gospel. Ukitoka kwa hizo gospel ambayo mwisho ni Yohana, kuna ile ya kwanza. Sasa kwa hiyo New Testament kuna Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo. Kuna vile nilikuwa nataka kuwaelezea kitu moja. Katika Old Testament mpaka Malaki pale tunapata Mungu mwenyewe kupitia kwa manabii. Alafu kwa New Testament Gospel tunapata huyu Yesu sasa ambaye mnasema Wakristo wanamwabudu na sio Mungu. Lakini hizo vitabu nne zimeongea kwa huyo Yesu sana. Ukimalizana na hizo kuna New Testament, lakini kuanzia kwa Matendo ya Mitume ambapo Yesu sasa ameenda. Kuna nguvu fulani pale imeingia wale ambao sasa wanakuja, ndio unaona kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sijui kama mmepitia hii Biblia ya Kikristo, unajua nyinyi ni wasomi, mmeipitia sana, lakini sasa sijui kama mko na hiyo ufahamu.
Ndio nataka utufahamishe. Wewe Mkristo, unajua ndio nimetulia.
Nilikuwa nataka kujua kama mko na hiyo ufahamu kwanza.
Unajua hiyo ufahamu sina. Lazima unifahamishe ya kwamba kuna Mungu mtoto, Wakristo wako na Mungu mtoto.
Wewe hauna. Nilikuwa nataka sio Wakristo, ni Biblia.
Oh, so Biblia iko na Mungu mtoto, Wakristo hawana Mungu mtoto.
Biblia inasema vizuri sana.
So Biblia iko na Mungu mtoto. So huyu Mungu ni mtoto.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka mingapi? Kwa sababu utoto inaonekana ukimwita mtoto
Wachana wachana.
Ananyonya.
maana yake unajua mtoto.
Hata wewe ni mtoto.
Mimi sio mtoto, mimi mtu mzima.
Hata wewe ni mtoto. Hata mimi ni mtoto.
Sasa wewe wachana wewe na utoto wako na utoto wangu. Mimi nazungumzia Mungu. Hivi Mungu anaweza kuwa mtoto? Ngoja kwanza, wewe ndio umeniambia Biblia inasema kuna Mungu mtoto.
Haya.
Hivi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi anaweza kuwa mtoto Mungu?
Ngoja. Ndio mnielewe vizuri. Hii Gospels vitabu nne zinaongea kuhusu nani?
Asijajua ni wewe umekuja utueleze ama ndio swali yako?
Tueleze.
Si wewe ndio umekuja ukaniambia vitabu vimegawana hivi.
Hizo vitabu zinaitwa gospel ama injili kwa sababu zinaongea juu ya ule mwana wa Mungu, Yesu Kristo.
So Yesu mwana wa Mungu.
Hizo gospel sasa, hiyo ndio injili.
So sio Mungu mwana tena.
Ni injili, unaona?
Sasa hii injili ambayo unasema inasema Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu mwana? Najua kuna vitu viwili hapo utuweke sawa.
Ni Mungu mwana na bado ni mwana wa Mungu. Yote yote pamoja.
So Mariamu, ngoja, hakuna shida.
Sasa mimi ni mwalimu wako, nataka wewe ni mwanafunzi.
Ndio nauliza, mimi ni mwanafunzi.
Ndio nakuomba unisikize.
So ndio sasa alisema mwanafunzi mzuri anauliza maswali. So Mariamu alizaa Mungu mwana.
Kupitia kwa Mariamu akapata mwili, akazaliwa na Maria.
So Mariamu alibeba Mungu mwana.
Akapata mwili, akazaliwa na Maria.
Si Mariamu alikuwa na mwili.
Sina shida, si Mariamu ako na mwili.
Ngoja, ngoja. Alipotumwa akapata mwili, akazaliwa.
Sasa Mungu mwana alikaa kwa tumbo, si ndio?
Kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Huyu Mungu mwana. So huyu Mungu mwana ni mtoto wa Mariamu.
Maria mtoto wa Mariamu kwa kuzaliwa hapa duniani.
So sina shida, kwani kuna watu huko mbinguni hatuzaliwi?
Awe kama mimi na wewe. Awe kama mimi na wewe.
Huko mbinguni hatuzaliwi, watu wanazaliwa hapa duniani.
Hatuzaliwi hapa duniani.
So hapa duniani Mariamu ni mama wa Mungu mtoto, si ndio hivyo?
Hapa duniani.
Kabisa, kwa sababu hatuendi kuzaliwa mbinguni.
Kwa sababu ilikuwa
Si hapa duniani ndio tumezaliwa, hata mimi nimezaliwa hapa duniani. So duniani tujue Mariamu ni mama wa Mungu mtoto.
mtoto kwa kuzaliwa hapa duniani, kwa kufanywa kama wewe na mimi. Ili
Mimi sina shida. Unajua nataka nikuje nikikuelewa vizuri.
unajua sasa huyu angeshuka, unaona, angeshuka tu anguke hapa, hata akishuka kama saa hii tunaweza toroka.
Sasa wachana na huyo wa kushuka.
Achana na mambo.
Tunaweza toroka.
Wachana na huyo wa kushuka. Nataka tujadili huyu Mungu mwana huyu ambao uko naye unasema Mungu mwana amezaliwa akanyonya na akatailiwa, tukatailisha.
Sasa huyu anazaliwa akanyonya, akatahiriwa
So Mungu mwana alikula kisu, kuna wakati ambao alikuwa hajakula kisu.
ili usimtoroke.
Wala sina shida. Nataka tuelewane.
Vile mimi nimekuja hapa
Ndio maana alikula kisu cha gariba.
So ndio maana akaenda katailiwa ili huyu Mungu mwana kuna wakati alikuwa hajataili.
akazaliwa kama wewe na mimi, akalelewa kama wewe na mimi, ili tujaribu kupata ufahamu ambao ni fiche. Unaona? Unajua Biblia imeandikwa kwa ile parables, hidden meaning, yani kuna
Ngoja, kuna mahali unanitupa sana. Huyu Mungu mwana huyu unayesema amezaliwa, sikuwa najua Wakristo wana Mungu mwana.
sasa
Nilikuwa nadhani wana Mungu mmoja kama sisi Waislamu. Leo ndio nimejua Wakristo wana Mungu mwana aliyezaliwa na Maria. Tulia kidogo, nataka mwanafunzi mzuri anataka aelewe.
mwanafunzi ako mbele sana.
Anataka kuelewa, si yuko mbele.
Usiende,
Anataka umueleweshe.
Nauliza hivi, huyu Mungu mwana ambaye amezaliwa, ambaye
unaenda mbele sana. Nimeomba sana wewe mwanafunzi wangu.
si ndio hiyo, niko mwanafunzi wako, unieleweshe.
Sasa mueleweshe na usio mwanafunzi mwalimu.
Mwanafunzi huwezi nipeleka kabla sijaelewa. Nauliza tu swali.
Leo sio mwanafunzi mwalimu.
Sio mwanafunzi mwalimu.
Nataka uwe mwanafunzi wangu.
Nataka niulize huyu Mungu mwana, hakuna shida.
Kesho mimi nitakuwa mwanafunzi wako.
Huyu Mungu mwana aliyezaliwa, swali yangu ndogo, je, ni kiumbe cha Mungu?
Sio kiumbe cha Mungu.
Sasa kama sio kiumbe cha Mungu, kitu ambacho kijaumbwa na Mungu, kitakuwaje mwana wa Mungu? Hebu nielimishe hapo. Kama Mungu hakukiumba, kitakuwaje chini yake? Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nishakupata swali.
Nataka upate swali vizuri. Tulia, tulia.
Nimepata swali lako.
Tulia kidogo, nataka upate.
Nimepata swali.
Hii vitu yote duniani na mbinguni zinamtii Mungu kwa sababu zimezaliwa na zimeumbwa na Mungu, sawa? Kama kuna mtu ana swali atafika hapa jamani. Kama kuna mtu ana swali, swali ataleta hapa. Usichemke huko bure.
Sasa
Leo tumepata kuna Mungu mtoto, kesho tapata kuna Mungu mjukuu. Tulieni hivyo tumalize.
usielewe hivyo.
Swali yangu ndogo. Hivi vitu vyote vinamtii Mungu kwa sababu Mungu ndiye ameviumba, sawa?
Leta, nataka kubwa. Nataka swali kubwa.
Sasa sio swali kubwa, nauliza swali ndogo hivi. Hivi huyu Mungu mwana unayetuzungumzia kaumbwa na Mungu au katoka wapi?
Sasa wewe uko na Kiswahili mzuri, nataka unibadilishie ile neno. Kuna neno la Kizungu linaloitwa kwa incarnate, yani ile hali ya kubadilishwa kutoka from another form to another form. Incarnate kwa Kiswahili ni
Incarnation ni kusema, wanasema mimi Salim nimeenda tena nimezaliwa nikiwa sehemu nyingine nikiwa paka, lakini ni ule ule Salim kulingana na ile fikra yao incarnation. So haibadiliki, ni yule ule tu, sawa eh?
sasa ndio tutasema wewe sasa kama Salim.
So huwezi kuniambia
Ulikuwa
incarnation venye wanapatiana ni theory yao. Wanasema incarnation maanake leo nikikufa hapa nazaliwa India nikiwa ng'ombe.
sasa huyu anatoka kule juu anakuja hapa chini na hali ya kubadilika,
Huyu aliyetoka juu ndio akuje chini ni nani?
akapewa mwili huyu Yesu sasa.
Sasa huyu Yesu chanzo chake sina haja na kupewa mwili.
Akapewa mwili,
Swali yangu ndogo, chanzo chake je, kaumbwa na Mungu au alikuwa ni partner ya Mungu?
alikuja kukomboa dunia.
Sina shida ya kukomboa. Swali yangu ndogo, sikiza, tulia, aliyekuwako na atakayekuwako ni Mungu, kwa sababu Mungu hakuumbwa na Mungu hawi chini ya mtu yoyote, sawa?
Alikuweko.
Tulia nimalizane na mzee. Na utakuja wewe kwa mpole.
Tuelezee.
Utakuja usaidike. Sasa
Alikuwa na Mungu,
oh, so alikuwa partner ya Mungu.
partner ya Mungu, na akatumwa kukomboa dunia.
Sasa akiwa Ngoja kwanza.
Na kukomboa dunia akapewa mwili kama wewe.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nataka tuelewane hivi.
Kukomboa kutokana na
Yaani Kwa nini unielewi?
Nataka tuelewane hivi. Sijakuelewa. Kama Yesu atakuwa partner ya Mungu, maana yake pia atakuwa ni Mungu mwenza. Hatakuwa Mungu hatakuwa Mungu wake, si ni kweli?
Na nimeanza vizuri. Nimeanza vizuri nikakwambia Biblia.
Tunaenda vizuri tu, wewe muelezee mwalimu vizuri.
Nikakwambia Biblia imewekwa kwa awamu tatu.
Sina shida na mtatu.
Old Testament, angalia.
Nimekuuliza swali, kama Yesu atakuwa hakuumbwa na Mungu, maana yake atakuwa Mungu mwenza, na vipi awe anatumwa na Mungu?
Tumefungua na achana na Biblia.
Mwanafunzi sikiza kwanza.
Swali ndogo tu, nataka nijue.
Anataka umfundishe vizuri uelewe.
Nataka unifundishe.
Mwanafunzi wangu sikiza. Nimeanza vizuri nikakwambia Biblia imeandikwa kwa awamu tatu ambayo ni fumbo. Usipokuwa makini utaielewa. Old Testament, Mungu Baba mwenyewe akajitokeza kupitia kwa manabii.
Kwani Mungu ni wangapi?
Ngoja. Usikize, bado naendelea. Mungu Baba akajitokeza mwenyewe, ndio unaona hata akina Musa walikuwa nasikia sauti ya Mungu hivi. Unaona? Na manabii wengi wanapata ishara kutoka kwa Mungu wakajulisha dunia. Tukakuja kwa New Testament. New Testament, huyu ambaye alitumwa kukomboa dunia, Yesu akashuka. Kwa gospel,
Kuna mahali unanikwepa.
Ngoja, sijakwepa. Gospel inaongelea kwa huyu Yesu sasa, vitabu nne. Yesu mwenyewe tu alipokuwa anaenda akaacha msaidizi ambaye sasa kutoka kwa Matendo ya Mitume na hizo vitabu vingine mpaka Ufunuo inakuja sasa. Umekuja ukaongea mambo ya Paulo, si yake na nani, Roho Mtakatifu akawashukia. Unaona?
Utakuja kwa Roho Mtakatifu, unanipa story ndefu. Ni swali yangu ilikuwa ndogo na utatoa kwa maandiko, kwa sababu wewe unapeana story ndefu nzuri sana, alafu utatupa
Alafu tena pia ututolee maneno hayo
Nilikuwa nataka kufahamu Biblia.
ushahidi. Swali yangu ilikuwa ndogo. Wewe umeniambia Yesu hakuumbwa na Mungu.
Nilikuwa nataka kwanza, nilikuwa nataka kufahamu Biblia kwanza.
Tulia, nitafahamu huko. Sasa sina haja ya kufahamu huko, nataka nielewe huko. Alafu ngoja kidogo, usinipeleke mbio.
Wewe nao utanifundisha Korani.
Sasa wewe unakimbia ili usijibu swali.
usimtolee, wewe muelezee tu.
Nataka kesho nifundishe Korani. Sasa nilikuwa nataka uelewe Biblia.
Sasa unanifunza Biblia kitu ambacho siwezi elewa, kwa sababu chenye unanifunza unaponiambia Yesu hakuumbwa na Mungu, alafu unaniambia Yesu ni Mungu mwenza, alafu tena unaniambia Yesu ni mwana wa Mungu, unanichanganya kwa sababu leo niko na rais wa Kenya na rais wa Tanzania.
Hapana.
Hawa ni marais. Hakuna anayeruhusa ya kutuma mwenzake kwa sababu kila mtu ana mamlaka yake. Sasa ukiniambia Yesu ni Mungu mwenza, alafu Yesu anakuja ananiambia sina mamlaka ya kufanya chochote mpaka nisikie kwa Mungu. So Yesu inaonekana sio Mungu mwenza, ni kiumbe cha Mungu.
Ni mafumbo.
Swali moja, hiyo mafumbo yake.
Ni mafumbo.
Kuna siku hata moja Yesu asai mtuma Mungu Baba?
Ni mafumbo.
Hiyo mafumbo yako. Kuna wakati moja
Ni kwa nini Yesu anakuonyesha nyenyekea? Wewe kama binadamu,
kabla ya Yesu kuja tulikuwa tunanyenyekea. Si ni kweli?
sikiza kwanza, sikiza.
Sina haja na hiyo.
Sikiza.
Unajua kuna kitu unatuficha.
Ni mafumbo. Yesu anataka kuishi kama yeye kwa kunyenyekea.
Imeandikwa wapi?
Imeandikwa wapi?
Kwa kunyenyekea.
Lete hiyo mahali sasa imeandikwa, tuingie kwa maandiko sasa.
Kitabu gani? Ndio unaona anajitokeza ananyenyekea.
Tupe hiyo maandiko sasa.
Imeandikwa wapi?
Wapi hiyo maandiko inasema Yesu anataka tuishi kama yeye, tunyenyekee?
Tutolee andiko, mimi nitasoma haraka haraka. Gani mheshimiwa? Au unaweza kumtumia message mchungaji pia.
Hebu fungua hiyo nini yako pole pole sasa.
Hebu tafuta Mathayo 18 hapo, kuanzia 18 nafikiri.
Mathayo ngapi? Mathayo 18:1 tusomee.
Hakuna haja ya kuandikia.
Hakuna haja ya kuandikia mate, maanake ni saa kuelewa.
Na nimekuambia ni mafumbo, ni mafumbo
Tulia kwanza tuone maandiko. So kumbe
18 ngapi?
kuanzia moja hapo juu.
amesema moja.
Kuanzia moja.
Sasa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. 5. Niendelee.
Mpaka ngapi? Hii anatuambia tujifunze kwa watoto wadogo. Hajasema mjifunze kwangu. Amesema tunyenyekee kama watoto wadogo, sio kama mimi. Hebu rudia usikie.
Na anasema nyinyi hamna uzima wa milele isipokuwa watoto ndio.
Anafunza Kiswahili na
Mbona Kiswahili ndogo? Amesema mnyenyekee kama hao watoto wadogo.
nimekuambia ni mafumbo.
Ati ni mafumbo?
Ni mafumbo hayo.
So si ukweli. Unajua mafumbo ni kitu ambacho si kweli.
Swali ilikuwa aje? Swali ilikuwa?
Kumbe hata swali umepotea.
Swali ilikuwa nini?
Haya, fanya hivi.
Ngoja.
Fanya hivi. Nilikuuliza tu swali ndogo.
Na utanivunja kwa Korani kesho wewe.
Hakuna shida. Nilikuuliza swali ndogo, lakini wewe kama utakuwa mwalimu utafuruga. Nimekuuliza hivi. Wewe umeniambia Yesu hakuumbwa, ni Mungu mwenza. Maanake kuna Mungu wawili. Kuna Mungu Baba na Mungu Yesu vyenye uliniambia.
Na Roho Mtakatifu.
Kwa sababu na Mungu ni watatu kumbe. So Mungu ni
Wameongeza
Kwa pamoja.
watatu. So Mungu ni watatu.
Hiyo Trinity. Ndio nimekuambia Biblia imeandikwa kwa
Kuna
kwenye andiko gani mheshimiwa?
awamu tatu.
kwenye andiko gani nasema Mungu ni watatu? Tusaidie.
Ngoja, unaona kitabu yote, unaona?
Yote.
Kuanzia mwanzo,
Nataka utusaidie, kuna Mungu watatu, Trinity.
Mwanzo ngapi? Mwanzo ngapi?
Wapi inasema Mungu ni watatu?
Mwanzo ngapi?
kuanzia mwanzo,
Mwanzo ngapi?
Ngapi inasema Mungu watatu?
Ngapi mwanzo?
kuanzia mwanzo mpaka Malaki.
Ngapi?
Wapi inasema Mungu watatu?
Ngapi?
Tusome.
Mungu mwenyewe anajitokeza kuanzia mwanzo mpaka kupita kwa manabii.
Hawa watatu miungu wako wapi kwanza kabla ya kujitokeza?
Hiyo Old Testament ni Mungu mwenyewe.
Sasa kaka, nitasoma kuanzia mwanzo mpaka Malaki.
Haya, sawa. Haya, kuja sasa kaka. Kuja sasa. Amesiti kwa sababu hakuwa amesema msaidie.
Nilikuwa nimjibie
Wagoja kwanza. Wanakuita nani?
Job. Job Wamalwa.
Wanakuita?
Job Wamalwa.
Job wa Malwa.
Yes.
Ehe, una swali ungependa kuuliza?
Nilikuwa nimjibie hilo ulikuwa unamuuliza ni wapi Mungu alikuja aje? Ipo ndio nilikuwa nataka kumjibia.
Nasi hatukuuliza Mungu alikujaje.
Ulimuuliza.
Yeye amesema hivi, lazima uelewe. Kaka yuko hapa, amesema Yesu sio Mungu Baba, Yesu ni Mungu Mwana.
Ndio nilijua hiyo swali tutakuja kusahau, that is why nilitaka nikuje that time.
Si ndio huyo akako hapa. Amesema Yesu sio Mungu Baba, amesema Yesu ni Mungu Mwana.
Kwa hiyo
Unajua usimkoroge.
Ni mwana wa Mungu pia.
Na akasema Yesu ametumwa na Mungu Baba.
sasa mimi nilikuja nimjibie Yesu alikuja kama neno.
Unanipata vizuri? Sasa wewe ulikuwa unataka kusemaje?
Mungu ni kama neno. Kwa sababu Biblia ukisoma Biblia nini Genesis mwanzo nasema
So Yesu ndio
Mwanzo ngapi mheshimiwa?
hapo mwanzo
ngapi ngapi?
Ngapi?
kulikuwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mwanzo ngapi?
Hiyo ni Yohana 1:1 ndio inasema hivyo.
Ni hivyo sasa.
So Yesu ndio Mungu, maanake sio Mungu Mwana.
Kuwa neno.
So ule katudanganya.
Wewe unanipeleka mbio.
Sasa
Mwalimu anataka aelewe.
Nipeleke vile mimi nimesema.
ninataka nielewe kwa sababu mnanichanganya wenyewe wa Kristo. Huyu ameniambia na ni mdogo wa mchungaji, ameniambia hivi, Yesu sio Mungu mkubwa, ameniambia Yesu ni Mungu mtoto na yuko hapa ajenda na ni mdogo wa mchungaji.
Mungu
Huyu ni shemasi.
Sasa wewe na wewe umekuja umeniambia Yesu ndio huyo Mungu mkubwa.
Huyu ni shemasi.
Sasa mmenichanganya kabisa mie Muislamu.
Mfundishe taratibu.
Kwa sababu wewe unaniambia Yesu ndio Mungu mkubwa, huyu kaniambia Yesu ni Mungu mwana na yuko hapa. Na akaniambia Mungu ni watatu na hajaenda, ako hapa uzuri wake. Ameniambia kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Nikamuuliza iko wapi Biblia inasema kuna Mungu watatu Trinity? Akaniambia hana sahi. Ndio akakuita umsaidie, akaenda kupigia mchungaji labda mkuu simu. Sasa wewe hatumsengenyi, uko hapa, uzuri wake hajaondoka.
nikuja kumjibia hiyo tu.
Angalia nawe umeenda kichakani. Haya, karibu na wewe. Mimi wananiita Salim.
Na mimi naitwa Georges,
Georges, Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante sana. Una swali ya kuwauliza Waislamu?
Ndiyo, naweza wauliza aje, mnaamini Yesu ndio nani nyinyi?
Sisi tunaamini Yesu ndio nani? Tunaamini Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Ni nabii ametumwa. Yeah.
Okay, na sisi tunaamini kama Mungu.
Asante. Andiko gani inasema Yesu ndio Mungu? Tusaidie na hiyo andiko inasema Yesu ni Mungu. Tusaidie tu.
Andiko sina lakini
Wewe nitajie tu, mimi nitasoma. Niko hapa kwa sababu yako.
andiko sina lakini ukiuliza mtu mwenye anajua Biblia ya kwamba
Kwani wewe hujui Biblia?
Na hizo habari ulizitoa wapi?
sijaisoma Biblia vizuri,
Na ulitoa wapi Yesu ni Mungu?
lakini najua ya kwamba huwezi ukamfikia Mungu kama hujapitia kwa Yesu.
Na ulijuaje kama Biblia?
Sasa ulijuaje na huko soma? Kwa sababu wewe umesema Yesu ni Mungu, Biblia inakataa Yesu si Mungu, 3:1 Waebrania.
3:1 Waebrania kwenye kuandika.
Sasa wewe na Biblia vitu mbili tofauti, 3:1 Waebrania.
Hebu nisomee.
Hebu sikiza.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Kwanza haya tunaozungumziwa ni watu wenye kushiriki mwito wa mbinguni. So kuna mwito wa mbinguni.
mtafakarini sana mtume
So mtafakarini sana mtume, wanaambiwa kuna mtume na kuhani mkuu, maana yake high priest.
na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Nani? Ala, kumbe tunaambiwa Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu. Lakini je, unaweza mfikia Mungu kama hujapitia kwa Yesu?
Asante sana. Wakati huo ungemfikia Mungu bila kupita kwa Yesu, kwa sababu mitume ndio wanaleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Hata wakati wa Musa hakuna mfuasi wowote wakati wa Musa angefikia Mungu isipokuwa apitie kwa Musa, kwa sababu Musa ndio nabii wakati ule. Na ndio unaona dadake Musa kulingana na Biblia, I don't know, wanasema sijui ni dadake ama nani, alikuwa anaitwa sijui nani, walimkataa Musa, alikuwa anaitwa Miriam, sijui walimkataa Musa wakapigwa kiboko na Mungu.
Miriam 12:1.
Wakapigwa kwa nini walimkataa Musa? Kwa sababu Musa ndio anaenda mlimani, anakuja anawaambia Mungu amesema mfanye hivi na hivi na hivi. So lazima wangetii Musa, kwa sababu Musa ndio ana communicate na Mungu. Sio kila mtu alikuwa ana communicate na Mungu. Ni Musa ndio anaongea na Mungu, anakuja anawaambia Mungu amesema tufanye hivi na hivi na hivi. Hii sheria ndio Mungu amesema. Wakikatana na Musa wanaangamia.
Hakuongea na Haruni ndugu yake na wala hakuongea na
Kwa sababu manabii ndio wanaleta risala. Wakati wa Nuhu, Nuhu alikuja, sio Mungu alikuja kwa watu, ni Nuhu alikuja akaambia watu mvua itanyesha. So wale walikubali maneno ya Nuhu, wakajua kunanyesha mvua kwa sababu Nuhu amewaambia, na wakati vyenye Nuhu amewaambia walinusurika.
walinusurika
Lakini wale walikataa, waliangamia, kwa sababu lazima utii nabii wakati yuko, kwa sababu yule nabii ndiye ana communicate na Mungu, analeta ujumbe. Lazima kutii nabii wakati wake. So kusema walimtii Yesu ndio wafike kwa Mungu, ahlan wa sahlan nzuri. Lakini kusema Yesu ni Mungu ni kama kudanganya mchana kweupe, kwa sababu Yesu mwenyewe anasemaje 17:3 Yohana?
na kudanganya bila haya kabisa.
Na kudanganya bila haya, kwa sababu Yesu asakataa na alijua kuna watu watakuja na hii fikra. Na kuna fikra mpaka ya kumfanya Mariamu Mungu mwanamke. Wewe huna. Sawa, wekewa mikataba. Kuna Biblia mpya inatengenezwa. Wewe sijui kama una hizo habari. Inaandikiwa Amerika, kama una habari inakuja. Wewe tulia.
Hizo nyepesi nyepesi.
Inaondoa mpaka ile mambo ya kisa ya Sodoma. Kwa sababu wanataka kuweka gayism na wanataka iwe gayism, watu wanaozeshwa wanaume kwa wanaume kwa kanisa, na ilianza makanisa mengine kama kanisa ya Anglican. Ama una habari we kanisa ya Anglican?
Sina habari.
Chukua simu yako, kwani ni uongo?
Makao makuu ya Canterbury.
Si uchukue uangalie sheria ya Canterbury kule makao makuu, wamekubali ndoa ya jinsia moja. Kenya ndio walikataa. Kanisa ya Anglican sio kitu ya kusingizia. Sasa ndio hiyo ingiane, wanasema lazima waandike Biblia ingine waondoe ile mambo ya kaumuruti. Na inakuja, tulia yetu.
17:3 mwalimu wangu.
Tupe vitu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unasikia? So Yesu ametumwa na Mungu. Na
Hebu sikiza. Hebu rudia tena.
17:3.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nataka uisikize hiyo neno. Umjue wewe pekee na Yesu Kristo. Ila hawajasema ati Yesu ni mtumwa.
Sio mjue wewe pekee. Tulia. Mbona?
Hebu rudia tena
Oi.
Yesu Kristo uliyemtuma akiwa ametuma atakuwa nani?
usikize.
Ngoja, mtu akitumwa ndio anakuwa mtume.
Yesu
Ama wewe mnasomanga shule namna gani? Anayetumwa ndiye anakuwa messenger kwa kizungu.
Anakuwa ni messenger.
Kwa Kiswahili anakuwa mtumwa. Kwa nini?
alimtuma.
Ametumwa kuleta message. Saa hii rais akituma waziri, waziri anakuwa ni mtumwa wa rais, kwa sababu waziri analeta ujumbe wa rais. Naye Yesu anakuwa ni mtume wa Mungu kwa sababu amepewa risala ya Mungu kutuletea ujumbe.
Ujumbe wa Mungu.
Uongo.
So Biblia inatuambia uongo.
Leta ushahidi wako unaodhibitisha ni uongo.
Unaona hiyo neno umesoma inasema kweli ya kwamba mumuamini yeye na Yesu Kristo aliye mtuma, ya kwamba Yesu pia ni Mungu.
Uongo uko wapi hapa ndugu yangu? Ndio imesema hivyo.
Ndio imesema, hebu 17:3, hebu rudia.
Na uzima wa milele ndio huu.
Na watu wasikie kwa nini mafundisho ya Kristo. Sikiza hii 17 anasema Yesu ni Mungu. Sikiza.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Kwanza wakujue wewe, sio mimi. Wewe Kiswahili, wewe inawasilia mtu mwingine.
Mwambie aendelee.
Wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
na
Na kwa Kiswahili ni kiunganishi na.
Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu
Mbona hawajasema ya kwamba Yesu sio Mungu? Hapo huwezi nichanganya.
Ni sawa, sija kuchanganya, lakini sina shida, nimejua ni mwalimu wa shule alikula karo yako bure. Ni mwalimu wa Kiswahili. Ni mwalimu wa Kiswahili. Because Haina shida, ni sawa kuelewa.
Haijaongelelea kwamba Yesu ni nani.
Imesema ni mwalimu wa Kiswahili alikula karo yako kwa sababu ni saa rudia kabisa unakifahamu.
Kiswahili mimi nakifahamu.
Imesema wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliomtuma. Na Yesu
Wewe uko unaandika insha.
Pia ufahamu ya kwamba Yesu ni Mungu.
Pamoja Yesu na Mungu pamoja.
Wote ni kitu moja.
Nani alituma mwingine? Nani alituma mwenzake?
Wote ni kitu moja.
Nani alituma mwenzake?
Mbona hiyo andiko ijasema ya kwamba ati Yesu sio Mungu?
Oho.
Ndio ni kufahamu ya kweli.
Kweli kweli, kuwafunza Wakristo pia kunatakikana uwe na subra ya kwenda nini, kwa sababu
Inasema hapana.
Uwe na moyo.
Hiyo ukisoma kama unajua Kiswahili ya kwamba kama unajua
andiko atulia kidogo, tusiongee wawili. Nisaelewa. Wewe umetuambia andiko imesema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Natuambia Yesu ndiye alituma Mungu.
ya kwamba wote ni kitu moja.
Oh, so pia Yesu alituma Mungu.
Ni kweli? Hapana.
Nani alituma mwenzake?
Si wote ni kitu moja.
Kama wote kitu moja, nani alituma mwenzake?
Wenyewe wanajua huko. Mimi sijui.
Unaona? Sasa kwambia ndio hivyo. Na hii sasa ndio Ukristo hii.
Nikuulize, niko na swali.
Sasa hii ndio Ukristo, amelelewa katika hiyo hali. Sasa kumtoa katika hiyo hali itakuwaje? Anakuambia hajui kati ya Mungu na Yesu nani aliyetuma mwenzake, hana habari yeye anakuambia.
Niko na swali nyingine.
Hajui. Kabla ya swali nyingine 20:17. Ama hiyo hiyo 14:28 kwanza. Si unajua Kiswahili wewe?
Si ndio nakifahamu?
Kweli ni kazi kuwafunza hawa ndugu zetu wa Kristo hawa. Sikiza hii.
14:28 mwalimu wangu. Mulisikia kwamba mimi naliwaambia,
Yesu anasema mulisikia ya kwamba mimi nawaambia.
naenda zangu tena naja kwenu.
Tupe vitu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa nini?
Ni kweli, sijakataa.
Ngoja kwa pole pole. Si nataka
Lakini wote ni kitu moja.
Usiwe na kifua.
si nataka tuelewe. Wewe umetuambia wote ni kitu ngapi?
Moja.
Na Yesu anatuambia Baba ni mkuu kuliko nani?
Kuliko yeye, lakini huwezi kumfikia Mungu kama hujapitia kwake.
Ngoja baba, si tuende polepole tuelewe.
Huwezi.
Anaposema Baba ni mkuu kuliko mimi, anamaanisha nini?
Na je, nikuulize mbona
Kabla hujaniuliza, si ni elimu, si nataka nione hiyo Kiswahili yake.
Okay, uliza.
Hivi Yesu anasema Baba ambaye ni Mungu anasema ni mkuu kuliko mimi. Inamaanisha nini?
Ni kumaanisha kuna mkuu.
Mkuu maana yake kumaanisha nini?
Ni Mungu, ni babake Mungu.
Amesema Baba ni mkuu kuliko mimi. Maana yake wako same ama hawako same?
Baba.
Si unaona? Si unaona?
Na mbona Yesu Okay, sikiza.
Hata huyu kidogo ameonja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Baba ako?
Ako juu.
Si unaona hata huyu na alikuwa amepita nini?
Sikiza.
Anajua. Sasa wewe mbona unatuzungusha?
Na mbona Yesu
Ukisikia akisema ni mkuu kuliko mimi, maana yake huyo ako juu kuniliko. Ukisikia nani anaitwa nani, waziri akikwambia rais ni mkuu kuniliko, that means rais ana power kuliko waziri. So Yesu akisema Mungu ni mkuu kuniliko mimi, ni kumaanisha Mungu ana power kuliko Yesu.
ni kweli. Mimi sijakataa.
Au wewe na babako, huwezi kusema
So umekubali?
Mi sijakataa, ila nimesema ya kwamba huwezi ukamfikia Mungu kama hujapitia kwa Yesu.
babako mko sawa.
Mbona Yesu akasema aje?
Hiyo ni mambo mengine.
Mbona Yesu akasikiza?
Hiyo ni mambo mengine, tusamaliza ile ya kwanza. Hii ya kumfikia Mungu ni nabii wa Mungu.
Sikiza kwanza. Mbona Yesu akasema mungenitii mimi?
Ngapi imebaki?
Mbona Yesu angesema mungenitii mimi?
Haya. Goja, goja, goja. Kuna nini? Wacha tutoe hiyo ya Yesu ni nabii. Na muda unakimbia. 21:11 kitabu cha Mathayo baba, kama sijakosea. 21:10. Hata mama amekataa, anasema Yesu sio Mungu. Unajua hii mafunzo ni Wakristo wa zama hizi wameleta.
Mimi najua Yesu.
21:11.
Kitabu gani mwalimu?
Ni mwana wa Mungu.
Si unasikia hata huyu anasema Yesu sio Mungu. Si unasikia?
Ni kweli sijakataa.
Sasa wewe umetuambia wako sawa.
Lakini huwezi kumfikia Mungu kama hujapitia kwake.
21:11 Yesu ni nabii. Tupe hiyo tumalizie, maana naambiwa muda iko karibu.
21 21:11
21:11 Mathayo kama sijakosea.
Mathayo.
Taka nabii. Na mama, isipokuwa ni time ningekupata. Unajua huyo naye ni msabato anajaribu kuconfuse hapo.
Inasema
Labda huyo Mwislamu.
hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu?
Makutano akasema, huyu ni yule nabii Yesu Wa Nazareti ya Galilaya.
Wa wapi? Ni nabii wa Nazareti. So kesho uje mapema, tunamaliza kwa sababu ya muda, ni muda, ni muda.
Tusikize pia.
Haina shida.
Nataka penye Mungu amesema Ametuma Yesu.
Ni nabii. Utakuja kesho mapema. Asante.
Wapi Mungu akasema hivyo?
Asante. Kwa